Klabu ya Biashara United ya pale Musoma mkoani Mara imekaa kikao cha kamati ya utendaji kuangalia mustakabali wa klabu hiyo kuhusiana na mdhamini, lakini pia kuhusiana na kuendelea kwa michezo ya ligi kuu kandanda Tanzania bara pale ambapo ligi hiyo itarejea. Nimezungumza na mwenyekiti wa kikosi hicho cha Biashara United Selemani Kichele, akawa anaweka bayana kuhusiana na uwezekano wa wao kurejea kwa wachezaji kambini na kusema kuwa wamekaa na kukubaliana kuwa kwa sasa waendelee kusubiri tamko la serikali pale itakavyokaa, vinginevyo basi ndipo watakavyoendelea na kambi, lakini kwa hivi sasa wachezaji wote wataendelea kusalia majumbani kwao. Hata hivyo, mwenyekiti huyo Suleiman Kichele ameweka bayana juu ya kutafuta mdhamini na kwamba tayari wamekwisha weka majukumu ya viongozi kwa ajili ya kufuatilia mdhamini na hatimaye ataweza kutua muda wowote pale ambapo atapatikana, kwa kuwa wanamtaka kwa haraka zaidi ili kuweza kuendelea kufanya vyema kwenye ligi kuu kandanda Tanzania bara na msimu ujao wa ligi hiyo.
Kikao tulikaa na baadaye tukakubaliana kuwa hebu tusubirie hali tuone inaendaje na jinsi gani tutakavyoanza, kwa sababu serikali imetoa siku 30 za kupumzika na tena inaonekana imetoa siku 14. Kwa hiyo tukaona ngoja kwanza tuangalie hali inavyoenda na baadaye tutaitana baada ya kuona mustakabali mzima wa TFF umekaaje.
Sawa, kwa maana hiyo mmeahirisha ile likizo wiki mbili kwamba wangerudi kambini. Kwa maana hiyo kambi imeahirishwa kabisa.
Tuliahirisha nani, hawajaja hapa wachezaji.
Ndio. Kwa hiyo pengine nje ya huo utaratibu ambao pengine umeweka, ni kipi ambacho kilizungumzwa pia kwenye kikao ambacho tungeweza kukifahamu?
Unajua kitu ambacho tulikuwa tunajiandaa ni kwa ajili ya kuona ni jinsi gani tunaweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu msimu huu unaonekana kuelekea mwisho, na ni jinsi gani tufanye ili tuweze kufanikiwa kupata wadhamini tunapoenda kuanza msimu ujao. Ni vitu ambavyo tulivyoviongelea na tumeviwekea mikakati ili tuone ni jinsi gani tunaweza kufanikiwa ili mwakani ligi angalau tusicheze ligi ambayo itakayotupatia pressure zaidi.
Sawa, kwa hiyo kwa maana hiyo katika miongoni mwa makubaliano ama miongoni mwa malengo makubwa ilikuwa ni kuona namna gani mnaweza kuwapata wadhamini kwa ajili ya kuendelea kwa ligi ambayo inataka kumalizika na pengine kuendelea moja kwa moja.
Ndio.
Sawa, na pengine hilo sasa limekaa katika mfumo gani ambao pengine wananchi wa Musoma na mashabiki wa Biashara United wanaweza kufahamu kuhusiana na mdhamini?
Tumekaa na tumeisha kubaliana ni jinsi gani ambavyo tumeisha peana majukumu. Kwa hiyo majukumu hayo tumewaachia watu kazi na wanaendelea kufanya, na sisi tutakupata mrejesho baada ya kuwa wamemaliza kazi hiyo. Kwa hiyo Mungu akijalia, labda neema inaweza ikaingia Biashara United au vipi. Kwa hiyo ni jitihada zinafanywa na viongozi na watu ambao tumeweza kuwaita ambao nao kwa pamoja kuona kazi hiyo wanaweza wakatusaidia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasubiri kupata mafanikio kutoka kwa.
Sawa, na pengine hilo lina muda maalum, pengine labda amesema ni miezi kadhaa ama ni vipi?
Inamaanisha tayari unajua msimu huu ukiisha na ligi inaweza inatarajia kuanza mapema. Kwa hiyo ni muda wote ambao kwa hiyo tuko vitani.
Ndio. Na pengine ni kipi ambacho mimi sijakigusia lakini ungetamani tukifahamu kuhusiana na Biashara United?
Kufahamiana Biashara United kuhusu nini?
Yaani chochote ambacho mimi sijakigusia lakini wewe ungetamani tukifahamu.
Kilichopo ni watu kusapoti katika klabu yetu. Kilichopo ni watu kuwa pamoja, ni watu kuiona timu hii ni ya kwao. Kila wanamara walioko sehemu mbalimbali mikoani, walioko nchi za nje, wenye kuifahamu Biashara United ni timu ya mkoa. Kwa hiyo ni kutoa support katika timu yao ya nyumbani.
Huyo ni Suleiman Kichele akizungumza nami kwa njia ya simu na akiweka bayana juu ya mikakati yao ya kutafuta mdhamini ambaye wanamtaka kwa hamu kubwa kwa ajili ya kumalizia ligi kuu kandanda Tanzania bara na msimu unaokuja, lakini pia akiweka bayana juu ya klabu hiyo kushindwa kuwarejesha wachezaji wao kambini. Kumbukwa klabu hii wao waliweka muda wa wiki mbili tu wachezaji kukaa nyumbani na kisha baadaye kurejea kuendelea na kambi kama kawaida, lakini kikao cha kamati ya utendaji kiliamua kuwa wachezaji hao waendelee kusalia nyumbani na kusubiri kauli ya serikali juu ya virusi corona ambavyo vinaendelea kutesa dunia kwa hivi sasa. Bwana, kutoka jiji la Mwanza, mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni Haidal Maulid Mangula.